Kwa taarifa hiyo ambayo ndio kama msafara unaanza kwa sasa, tutarudi kwako baadaye iwapo kutakuwa na lolote, bila shaka tutakuwa ni wenye kulifuatilia. Kwa upande mwingine, mtazamaji, wanasiasa wa muungano wa Kenya Kwanza wake naibu wa rais William Ruto leo wanaandaa mkutano wao wa mara kwa mara kujadili masuala ya uchumi katika kaunti ya Nakuru. Hivi sasa basi tunajiunga na mwandishi mwenzangu Ibrahim Karanja akiwa katika kaunti ya Nakuru. Kwa uharaka tu, labda utuarifu kunaendelea nini tangu asubuhi. Nadhani tumekuwa tukiwasiliana nawe, hivi sasa hali ikoje?
Manzu, kwa sasa ni kwamba viongozi wa sekta tofauti wanawapatia viongozi hao wa Kenya Kwanza mambo ambayo wao wanataka yazingatiwe iwapo serikali ya Kenya, muungano wa Kenya Kwanza utakuwa ukiunda serikali baadaye mwaka huu. Na kwa sasa tumeweza kusikia sekta ya matatu ikizungumza, tumesikia viongozi wa wale mama ambao wanafanya kazi sokoni wakizungumza, tumesikia wakulima wakizungumza, na kwa sasa anayezungumza ni kiongozi katika sekta ya matatu Stephen Muli, ambaye anaelezea tu ni kipi ambacho kimekuwa kikiwaathiri wao kama viongozi wa sekta hiyo. Kama ulivyosema, ni kweli kwamba viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na naibu wa rais William Ruto na Rigathi Gachagua ambaye ndiye iwapo ataunda serikali atakuwa naibu wake, vile vile Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Alfred Mutua wapo katika eneo hili kuweza tu kusikia ni vipi ambavyo watu wa kaunti ya Nakuru wanahitaji. Kumbuka wakitoka hapa wanaelekea katika kaunti ya Nyandarua, watakuwa Ol Kalou, Kinangop na baadaye Kipipiri kusikia ama kufanya kampeni tu kuweza kuuza sera hiyo ama tiketi hiyo ya Ruto Rigathi. Lakini kwa sasa naungana na mbunge wa Njoro Charity Kathambi ambaye ni mmojawapo wa bunge ambao wapo katika chama cha UDA hapa. Charity, naomba uje hapa karibu alafu tueleze kwa haraka. Awali tulizungumza na mbunge wa Nakuru Mashariki David Gikaria, akatueleza matarajio yake kama mbunge wa Nakuru Mashariki na mambo ambayo watu huenda wakamwambia naibu wa rais William Ruto. Wewe kama mbunge, ni vitu vipi ambavyo unahisi kwamba raia wanahitaji kumwambia William Ruto ili iwapo ataunda serikali Agosti azingatie katika manifesto yake ya bottom up?
Asante sana. Kwanza kabisa ni kushukuru kiongozi wetu wa Kenya Kwanza William Ruto ambaye tunaenda kuchagua kama president wa tano nchi yetu, na pia nimpongeze Rigathi Gachagua kwa kuwa ndiye atakayekuwa deputy president wa UDA. Na siku ya leo ni siku ya maana sana. Leo ni siku ya Economic Forum Nakuru County, na pia nishukuru Deputy President ambaye ni rais yetu mtarajiwa, sababu ni kitu anafanya, kuna bottom up model, economic model ambaye pia anafanya the 47 counties nchi mzima, na leo hii yako hapa Nakuru kwangu kama MP wa Njoro constituency. Kwanza kabisa ninajua ile mambo muhimu sana imefinya watu wangu sana ni upande wa agriculture sector, sababu ukiangalia wadi zangu tano, wadi zangu sita kuanzia Mau Narok utakuta kuna challenge kubwa sana upande wa macarrots, upande wa mambo za chakula hizi za muda kidogo kama viazi, miji, mambo za maziwa hizo. Generally ukiangalia wadi ya Mau Narok, Mauche, Lare, Kiingo, Naiswet na Njoro utakuta ni similar challenges. Though pia kuna wadi yangu moja inaitangwa Lare ambayo inakuwa almost kama kuwa semi-arid, ambayo pia hata production ya chakula ni kubwa sana. Sasa leo hii pia nina expect wakati wanaongea mambo ya agriculture, president yetu atakayekuwa William Ruto akaye akijua pia kuna some areas ataanzisha irrigation schemes wakiwa na mtarajiwa gavana wetu yule ambaye pia anaenda kuchaguliwa hii mwezi wa 8. Na pia kitu ingine nitakuwa ninaomba serikali ya William Ruto ambaye anaenda kuwa president ni kutusaidia kuongezea mambo ya roads network. Saa hizi pia nashukuru ile wameweza kunisaidia kwa wakati huu tulikuwa na hii serikali pia kwa zile barabara niliweza kupata ya Mau Narok, niko na barabara, niko na ingine huko miti mingi kwenda mpaka Stombili, niko na ingine ya kwenda huko Mauche, kuna ingine pia natengeneza kuanzia mahali kunaitwa Njoro Naiswet, alafu ingine pia Mauche mpaka huko. Sasa nina expect president wetu akuja tuongezee mabarabara, na pia upande wa sekta ya stima kukue pia itaongeza, sababu wakulima wengi pia ni wadogo na kuna ile challenge pia ya kutamani kuendelea na biashara jioni jioni.
Charity, pengine kwa ufupi, tunajua kwamba wale hustlers ambao naibu wa rais amekuwa akizungumza kuhusu wale wanabodaboda, vijana ambao hawana kazi katika eneo bunge lako la Njoro, pengine kwa ufupi, walikuwa wakitegemea chuo kikuu cha Egerton sana. Wanabodaboda wengi, madereva wa taxi wapo katika eneo hilo, na tumeangalia kwamba miaka iliyopita au miezi iliyopita vyuo vya ama taasisi za elimu ya juu vimekuwa vikifeli. Pengine ni vipi ambavyo utaomba hawa wanabodaboda wanaotegemea operesheni ya chuo kikuu cha Egerton ili wao wapate senti waweze wakimwambia naibu wa rais?
Kitu ya kwanza, kumbuka imebaki miezi kama less than miezi kama 3. Kitu ya kwanza, Deputy President ameconfirm anaenda kurevive Egerton University ikiwa ya kwanza, sababu ndio imebeba sekta ile kubwa sana Njoro constituency na pia imeaffect Kenya mzima including Nakuru County. Sasa vile Deputy President amechukulia issues ya Egerton University, nimefurahia sababu amesema inaenda kuwa pia among the top priorities ili anaenda kufufua hiyo, sababu pia tumeona suppliers, tumeona business communities, tumeona pia vijana wa bodaboda, tumeona taxi docket pia imekuwa affected. Na pia kitu kingine nimefurahia leo ni hiyo confirmation that yule mwanabiashara wa chini kama mama boga, hawa vijana wetu wa mapikipiki, wale wakulima wetu wamepata challenge kubwa mingi, hata upande wa kuwa na kuna licenses mingi sana wanaitishwa, kuna pia pesa mingi sana wanalipa, lakini umesikia challenge hata kwa hizi masoko wa mama bado wanaendelea kuteseka kwa mvua na baridi. Na pia kitu ingine yes. Kitu ingine pia tulikuwa tunaomba Deputy President wakati anaenda kuwa rais wakiwa na Rigathi, tunawaomba pia bado watarudi mashinani ndio tukaweza pia kuanzisha serious cooperatives zile zinaenda kuoni watu tofauti tofauti na sekta tofauti tofauti zile zina involve wamama, vijana na
Sekta mbalimbali.
sekta mbalimbali.
Asante.
Asante sana, Mungu abariki, mtuombee tarehe 9 mwezi wa 8, rais wetu William Ruto, Rigathi na serikali ya UDA.
Asante.
God bless you so much.
Thank you. Asante.
Tuweke amani.
Asante. Ni Charity Kathambi, mbunge wa eneo bunge la Njoro, akizungumza kuhusu mkutano huu wa kiuchumi ambao naibu wa rais William Ruto na viongozi wa Kenya Kwanza wanafanya katika kaunti ya Nakuru. Nilivyosema, kutoka hapo anaelekea Nyandarua, lakini kumbuke kwamba alipoanza kutoka kaunti ya Nyeri, kila hapo anapofanya mkutano huu baadaye anaweza kutia sahihi makubaliano baina yake na wakazi wa eneo. Kwa hiyo kwa kimombo anaita charter, akisema kwamba manifesto ya Kenya ya bottom up itakuwa ikitengezwa sana kutoka kwa mambo ambayo watu watakuwa wakimwambia. Kwa hiyo Manzu, bado tunaangazia macho yetu hapa. Baadaye atakapokuwa akielekea katika kampeni, pia tutakuwa tukimfuata tu tujue ni vipi ambavyo sasa tiketi ya Ruto Rigathi itakuwa ikiuzwa kwa raia. Manzu.
Asante sana Ibrahim Karanja kutoka kaunti ya Nakuru pale, mtazamaji wa